Ni time yenye kamama kalikuwa kamenitembelea pale 001, kaniambia, "Hey, baby, leo si unipeleke beach niende nikaogelee." Hapa tulikuwa tunaenda beach, Nyali Beach. Tulikuwa na furaha pale, kalikuwa na furaha gaya kama kibogoyo aliyopewa mifupa. Tunafurahia hapa, tunaendelea na kuogelea hapa. Naenda nikimuuliza, "Kweli bibi, unajua kuogelea?" Akaambia, "Baby, sijui kuogelea, sijui nita, but I will try." Kidogo kidogo naambia acha tu nipige ka video peke yangu ni nitese na nitese lako pale online. Kwa nikasema acha tu nikupige tu ka video namna hiyo. Ndio pia take your time upeleke msupa tu mahali mjinice na yeye, cheki. Hapa tulikuwa tunaenda Nyali Beach hapo, mami kama kiongozi nikasema nipigwe nami, nichukuliwe ka vida tu kidogo kidogo juu mimi ndo bazenga. Hapo tulikuwa toa Nyali Beach, kidogo kidogo ka selfie pale hivi, hapa kalikuwa na furaha, then boom, beach, Nyali Beach. Hapa tu tuna furaha yenye tulikuwa nayo pale juu ya kumeet pale Mombasa, then tukaenda Nyali Beach. Mapenzi hawa ndio take your time tu upeleke msupa pia mkajijinari pale, akasema pia mimi pale ni hapa tu nika selfie kidogo kidogo, akasema tujivijinari vile tu tuna vile inafaa, au sio? Hapa tu niku ka selfie kidogo before tuingilie maji zetu tuogelee kidogo. Anti hii siku bado tulijibamba sana, then boom, kasema nitajaribu, acha tuingie majini sasa. Pale ilikuwa tu nimekaosha kidogo, nimekafunza kuogelea tu kidogo kidogo. Ilikuwa tu siku ilibamba yenyewe. Mi kama kiongozi pale hizo najua mi upenda jokes, upenda cheki, then boom, majini kidogo, akasema "Najua kuogelea, najua kuogelea." Mi kama bazenga pale nilikuwa nimechoka sana juu nilikuwa nimeogelea for long. Then tukaenda tukatulia kidogo, tukaanza kuoshana. Bedi Mombasa it's very nice. Ukipeleka mdebe wako, mdemu wako pale Titi Mombasa, make sure umempeleka beach, unajienjoy, then picha like this.